Hapo jana tumeshuhudia klabu ya Yanga ikiweka wazi msimamo wao kuelekea katika michezo ambayo imesalia ligi kuu, lakini pia mchezo mmoja wa fainali wa kombe la shirikisho la CRDB. Lakini kilichoshangaza wengi ni kuelekea mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CRDB baada ya meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe kusema pia mchezo huo hawatocheza kama hawatopewa pesa ambayo walipaswa kuipata kama mshindi wa kombe hilo msimu uliotamatika. Wananchi wana nini mara baada ya kusikia uongozi wao ukiyazungumza hayo? Karibu hapa, nipo na Godi Yanga, yeye kwa upande wake maoni yake ni yepi? Nipo na Alhaji Zuberi Mputa, mimi naitwa Jadu na hii ni Ayoma Media. Bamkwe, mbona uko busy sana na kutambulisha?
Bamkwe, kama kuna kitu kimeniuma ni kukopwa.
Mmekopwa.
Yaani tumekopwa, yani kombe zuri kama hili mimi yani ninavyolitizama jinsi nilivyohangaika nalo msimu jana, ili kombe napiga nalo picha, maskini ya Mungu tumelichukua, kumbe kombe nimekopwa.
Hii msimu jana hii. Kumbe ulikuwa umekopwa.
Abdulmajid kakaangu, Abdulmajid, sisi ni wakukopwa kombe hivi. Unajua hata Ramadhani Cup ng'ombe anatoka pale pale, yule nani yule Ramadhani Kabwili Cup, Kabwili Cup ng'ombe anatoka hapo hapo Kabwili, ng'ombe watu wanachukua wanaondoka nazo, kama ni jezi watu wanachukua wanaondoka nazo.
Kabwili.
Sisi wa kukopwa na CRDB, CRDB benki kubwa kweli kweli. Ina maana kombe lile sisi hatuja, sisi wanachama tunahangaika kutoa hela zetu, tunaenda kushiriki kombe, tunaenda kukopwa, tunapewa kombe zuri. Unajua lile kombe zuri sana mpaka kafu ameliiga. Umenielewa? Yaani CRDB walitafuta design mzuri, wakatengeneza kombe lenye muundo mzuri, kombe la kuvutia. Kombe linavutia lakini tunakopwa.
Hii imekuuma sana hii.
Kaka, mkopo sio mchezo. Hivyo unajua mtu anayekukopa hela ya kombe, yani mwaka mzima, we msimu tangu umeisha fainali mpaka tena fainali tuenda kucheza fainali nyingine. Tumekopwa.
Nilifanyia mpaka presi.
Lile kombe unajua limeenda mpaka mbugani.
Hakimi kaliona lile.
Hakimi lile kaliona lile kombe limeenda mbugani shekhe.
Kombe la mkopo.
Limekuja kwenye mkutano mkuu lile kombe tumekopwa mpaka kombe. Au hela zimeenda pale pale zimeliwa pale.
Oh, wapi?
Ili embu mimi naomba nyinyi waandishi wa habari, si wa Tanzania, tukamilishieni story. Nendeni benki. Abdulmajid Sekela yupo kakaangu, bosi mkubwa yule bwana. Tunavyotaka sisi mambo ya wanachama anatupaga mpaka Costa, tunamwambia bwana tunaenda huko, tunaenda kuunganisha wanachama wa benki na mpaka Kongo tumeondoka na basi kubwa la CRDB hapa.
Mlienda Kongo.
Si umenielewa? Basi kubwa la CRDB tumeondoka nalo mpaka Kongo Lubumbashi. Kaka, inawezekana CRDB mzigo wametoa
Kwa unavyofikiria.
kwa ninavyofikiria. Inawezekana CRDB hawampi bingwa wao moja kwa moja. Wanachukua hela, wanaipa chama kinachosimamia mpira, wakabidhi kwa bingwa. Hela yetu ikawa imeliwa pale. Inawezekana hela yetu si imeliwa pale.
Wewe unavyowaza.
Yaani si inawezekana sisi tumekopwa, lakini tumekopwa pale kwenye chama cha soka, sio huku. Yaani mimi ninavyo haiwezekani. Hivyo unamjua Abdulmajid Sekela, unamjua vizuri?
Tajiri.
Kibopa. Hili limeniuma.
Sasa baba mkwe, licha tu ya kusema kwamba hamchezi hiyo hiyo CRDB mpaka mpewe pesa kwenye ligi nako.
Kwenye ligi si matakwa manne.
Sasa kwenye matakwa
Sasa matakwa manne, ngoja kwanza nikwambie. Wewe kwa uzoefu wako na elimu yako ulioenda shule, haya matakwa manne maana ni gani na hivi vidole, na Watanzania na Wanayanga tuwe tunasalimiana hata hivi kidogo, ili tuwe tunaelewana kwamba sio kwamba hatutaki kucheza, ila kuna hivi vitu vinne vinatakiwa kufanyiwa utekelezaji.
Naelewa. Okay.
Je, hivi vitu vinne utekelezaji wake vina faida kwa Yanga peke yake au vina faida kwa timu zote za ligi kuu? Hivi vinne hivi.
Wapo ambao wameridhika.
Kwa wewe kwenye elimu yako, wengine wameridhika kwamba refa anaweza akapangwa ndugu yangu Kefa Kayombo akawanyonga, na mechi ijayo akaenda kumnyonga mwingine, na mechi ijayo akaenda kumnyonga mwingine.
Wapo ambao wameridhika.
Au inawezekana refa apangwe Risasi akawanyonga, mechi ijayo akawanyonga wengine. Unajua jeuri anaipata wapi? Anaipata kwa katibu mkuu, kwa sababu yes anaenda kuripoti, bwana katibu mkuu, mimi nishamaliza yale ambayo umenituma. Tumenielewa?
Ndio maana wale wanachezesha vibaya. Wanachezesha, mimi nilikataa. Nielewe Jadu, mara zote nimekwambia haiwezekani Ahmed Arajiga awe amenyooka mpaka kafu amuelewe. Ahmed Arajiga akamkuta risasi kwenye fomu ya kuchezesha mpira. Mimi hapa nilivyokuwa nafuatilia mpira, yani Elisasi alikuwa refa moja kati ya marefa walionyooka, naye alikuwemo. Hawa marefa wengine wamepata semina hivi. Hawa kina Kefa Kayombo hawa. Yule mwingine yule konda wa mabasi Kigoma yule. Yani hawa wamepata semina kibao. Lakini nilichogundua walikuwa wanafanya mambo kwa makusudi, kwa sababu wanakoenda kuripoti kwa katibu mkuu ndio ambapo mpira anaumaliza. Kwa hiyo tiba ya kujiuzulu kwa katibu mkuu maana yake umetibu mpira wa Tanzania. Watanzania hawataona tena yale madudu. Watanzania wataona refa kanyoka. Na usishangae kajiuzulu katibu mkuu, refa akawa Kefa Kayombo akawa karudi kwenye nyoka. Haya mambo yanatokea shekhe. Unaweza ndani kukawa kwa mtoto, kwa imamu kukawa na mtoto ambaye anacheza disco, anavuta bange, mwizi, kahaba, si umenielewa? Anaweza kwa nyumbani kwa imamu au nyumbani kwa mchungaji, kwa pasta, pakaweza pakatokea mtoto wa aina hiyo. Lakini kwa sababu baba anafanyaje? Anamdekeza huyo mtoto, ndo anaharibika kuwa hivyo. Baba akiwa mkali, mtoto hawezi kuwa hivyo shekhe, si umenielewa? Sasa kama mpira wetu umefikia hatua Kefa Kayombo anafanya kosa makusudi na anaendelea kuwepo, maana yake kuna mtu anamkingia kifua kwamba hakuna kukufungia, kufungia si mimi, wewe chezesha alafu sikufungii. Haya, tuache haya. Akijiuzulu CEO wa bodi ya ligi, akaingia CEO wa bodi ya ligi mwingine, Yanga hapo kuna kitu anafaidika nacho peke yake. CEO wa bodi ya ligi mwingine sana anasimamia matakwa ya bodi ya ligi tu, si anaingia mwingine tu, kwani kuna shida gani? Matakwa ya Yanga ni manne tu. Bodi ya ligi kwa huru, wewe ni mgeni kwenye mpira, bodi ya ligi kwa huru. Ligi ya Uingereza bodi ya ligi sio bodi huru. Wakati mwingine ligi watu wanachukua mpaka watu kutoka mataifa mengine wanawaweka kuwa chombo huru kusimamia ligi kuu, kwa sababu wanaamini ndani si kila mtu ana timu yake, basi tuchukue bodi ya ligi kutoka nje. Hicho ni kitu cha muda mrefu ambacho Yanga wamesema hiki cha nne hiki tukikunje, tubaki na vitatu, lakini tuna matakwa haya manne, na hayo matatu sio maslahi ya Yanga peke yake, Namungo, Singida, Azam, Simba. Simba nimewaambia, Simba kanyimwa nafasi ya kikanuni kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, uwanja wa mechi siku moja kabla ya mechi, si ndio? Yale ni matakwa ambayo yalitakiwa yasimamiwe na bodi ya ligi. Ile ni kanuni. Aliyesababisha Kola asifanye mazoezi ni ndio bodi ya ligi, ile kamati ikivunjwa, maana yake Simba akiwa na mechi na Yanga atafanya mazoezi. Haya, hapo sisi tuna shida gani? Yanga wamekuja kuutetea mpira wa Tanzania. Nimefurahi kuwa wawazi kwa sababu na ninaamini rais wa Yanga kuleta transformation kwenye club, uwekezaji mkubwa ambao utafanyika kwenye klabu ya Yanga, maana yake tunahitaji fair, hatuhitaji yale mambo kwenye ligi kuu. Rais wa TFF alisikalia Simba, ataifeva Simba kwa miaka yake minne, akitoka ataingia rais wa TFF wa Yanga, ataifeva Yanga. Tutoke huko turudi kwenye mpira ambao dunia inataka kuona Leicester City bingwa, turudi kwenye mpira watu wanataka kuona Newcastle bingwa, kama kilichotokea EPL, timu zaidi ya 6 wamechukua makombe, Crystal Palace bingwa, Newcastle bingwa, Man City sijui Liverpool bingwa, sijui Tottenham bingwa wa Europa, sijui yani itokee siku Tanzania, kwa sababu bodi ya ligi inasimamiwa na chombo huru, watasimamia ligi kwa uzuri. Ikitokea timu iko kwenye fomu mwaka huo, let's say kama kuna msimu tuliona Mbeya City walikuwa kwenye fomu nzuri, let kama bodi ingekuwa huru, inawezekana huo msimu Mbeya City walistahili kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huo. Kwa jinsi tunavyowaona Singida Black Stars kwa kikosi walichonacho, kama bodi itakuwa huru, maana yake kuna siku Black Stars wanaweza kaja kuwa bingwa. Sio, umenielewa? Kama ilitokea miaka ya nyuma watu wasimamia mpira vizuri, Mtibwa akawa bingwa wa ligi kuu, kwa nini sasa hivi haiwezekani? Kwa nini tuwe sisi na wao? Yaani sisi na wao kwa nini? Ni kwa sababu hatujapata chombo huru cha kusimamia ligi yetu. Haya ni maslahi ya mpira wote wa Tanzania. Matakwa ni manne, yakitekelezwa Wananchi sisi tuko tayari kutwanga. Kama haijatekelezwa hakuna haja ya kwenda Mbeya. Kwa wanangu wa Mbeya na waomba radhi sana, natumia nafasi hii kwa sababu najua tena hapa hakuna tena.
Kuamini kama yatatekelezwa.
Awe wale wajeuri wanajiona tamaa, wana tamaa ya hela. Wale wako pale kwa ajili ya kujifeva wao kupata hela. Mimi nilichokiona mimi, kaka, unasakamwa na maneno. Wewe ukijiuzuru huwezi kufanya shughuli zingine. Yaani kinachomfanya Almas Kasongo akatae kujiuzuru nini? Kinachomfanya Wilfred Kidao asijiuzuru nini?
Anaamini mpaka iende.
Sema wamekosa imani na wewe. Sawa, watakukingia kifua Simba kwa sababu ya wao wanakuhitaji. Sawa. Lakini wewe binafsi ukijiangalia, ya Rabbi, nafsi yangu sitaki matatizo. Yanga wako zaidi ya milioni 30, kama hawana imani na mimi, kwani si unaacha?
Anaamini haipo ndani ya
Hivi wewe kweli watu wanajiuzuru waziri mkuu? Wewe kumuona pale marehemu Lowassa akajiuzuru? Yaani mtu anajiuzuru waziri mkuu wa Tanzania, ila wewe eti CEO wa bodi ya ligi unagoma kujiuzuru. Ina maana wale kuna vitu wanavyo, waking'oka wataaibika na inawezekana wakaenda jela.
Unaamini kwamba hata hapa mlipofika ninyi kuna wakati mmefika kwa sababu ya favor ya bodi ya ligi?
Bodi ya ligi hii au iliyopita kabla hii.
Kwa sababu tunazungumza
Yaani mimi naamini, ngoja nikwambie, unaona hichi kinachotokea mimi kimenisikitisha mno, binafsi yangu kimenisikitisha kwa sababu bodi ya ligi kama ilikuwa inaweza kufanya haya, naamini hata timu zingine zimekosa ubingwa kwa sababu ya bodi ya ligi nyingi, na kuna timu zinashuka daraja kwa sababu ya bodi ya ligi. Mwisho wa siku nahitaji kuwa na nafasi ya kugombea CEO kwenye timu moja ya ligi kuu. Nimeona wanatafuta CEO mpya na mimi ninao weledi huo. Kwa hiyo naweza nikaingia kwenye ajira.
unaweza
kwani
Nimeshatuma taarifa zangu na nataka nipeleke taarifa zangu.
lakini upo ngangari.
Ngangali. Nakosaje ngangali? Nikiingia kambini naweza kuwa ngangali vizuri tu.
Upo.
Lakini nayo nafasi kwa sababu elimu ninayo, vitambulisho.
Yule tayari.
Yule nimesikia watu washamtema. Watu wamekula nyoya.
Hujasikia kwa nini?
sababu za kwa nini wamemtema?
Hujasikia kwa nini?
Nimesikia yani yeye ni msemaji zaidi wa klabu ya Madunduka kuliko kwenye timu yake. Yani haipambanii timu yake, anawapambania zaidi Madunduka. Kwa hiyo wale watu wa kambini wakaona huyu bora aenda kawasaidia Madunduka kuliko kwa kambini.
Wewe watu wacheche.
Na mimi nahitaji kazi kambini.